Ripo TV, we made it for you.
Hakuna Matata ni moja kati ya ngoma kutoka kwa Totobadi Marioo, moja kati ya kibao kikali sana kwenye hii wiki new joint ambayo nikipita kila mtaa, nikipita kila sehemu, hii ngoma inapiga. Nikasema kwa nini, ina sababu gani mpaka inapigwa? Sasa hii ngoma kupitia kwenye platform zote za kupandisha mziki imeshika nafasi ya kwanza kusikilia, ukianzia Boomplay, Audiomack, YouTube imeshika trend namba 1. Lakini pia story ambayo ipo ni kwamba Kassim Majaliwa, waziri mkuu, amededicate hii ngoma kwenda kuwa ndo ngoma pendwa pia kuwa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, au sio bana? Sasa hii imekuwa kubwa sana kwa sababu sio kila mtu, wasanii ni wengi sana wanaoachia ngoma, lakini sio kila mtu ngoma yake inaweza ikawa dedication pia na watu wakubwa kama wale viongozi kuwa ni dedication kwa Rais Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo hii ni kubwa kwake, lakini pia ni kubwa kwa watu wote ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Kuna kitu ambacho wanakiona, kuna kitu cha kujifunza kuwa fanya ngoma iende mjini, mapokezi yawe makubwa. Huyo alikuwa Marioo, lakini pia issue ambayo pia uifahamu kwenye hii ngoma challenge, Marioo alishai kufanyiwa DM, direct message, na msanii mkubwa sana kutokea Nigeria anaitwa P Square, au sio Peter Paul Mr P, amekubali midondoko ya ngoma ya Hakuna Matata. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema bwana, ngoma imepokelewa na watu na ngoma imesikika. Shout out Marioo kwa kukupa maua yako, kwa sababu kibao kinajieleza chenyewe. Alikuwa Marioo. Sisi tumekufikishia hayo kupitia Hot News, lakini pia Hot News kwenye international story. Tunafahamu kwenye international story kimetokea nini? Bwana Fitness atatuambia kuwa international story nani kazingua, Kanye West imefanyeje.